Endelee.
Nilikuwa napita Kigogo, nimeandika huko, nikakuta watu wamejiji na piga wa chuma choma moto wa wa. Mimi nikapita pale, sikufanya hivyo, lakini nilitengeneza nadharia ya kufanya hivyo kwamba nikawastopisha wale watu, washamvisha tairi yule jamaa.
Unaona mchongo? Hii ni live umeandika, ni live ilitokea?
Of course inatokea.
Ah, okay.
Yani inatokea na ni
Dramatize kidogo.
Nika dramatize. Ni kitu ambacho kuchomwa moto Ni kitu kinatokea.
Kinatokea.
Kibaka kuchomwa moto. Kwa hiyo mimi nilichofanya pale nilitengeneza nadharia kwenye kitabu ya kwenda kwa wale watu nikawastopisha. Umeelewa eh? Umeshawahi kuona movie inaweza ikastopishwa afu watu wakaganda afu ile shughuli isiendelee? Kwa hiyo ni kama mimi nilistopisha movie. Afu nikaanza kumwangalia kwanza yule kijana, alafu nawaangalia na wale watu. Huyu kafanyaje? Bwana huyu kibaka huyu bwana mtoto kazini huyu na nini? Na waanza kuwarudisha nyuma. Huyu kawakawaje kibaka huyu? Ilikuwaje huyu mpaka akawa kibaka? Ukute huyu ni wale ambao waliacha shule.
Ndio.
Sawa. Kwa nini aliacha shule? Aliacha shule kwa sababu darasani alikuwa haelewi. Kwa nini alikuwa haelewi? Yaani mimi naikunjua hadithi kurudi nyuma. Kwa nini alikuwa haelewi? Hana akili. Ni kweli hana akili huyu? Unakuja kugundua huyu ni wale ule ukoo ule wa watu ambao wana akili sana, lakini sisi tumetengeneza mifumo yetu ya kuwafundisha, mifumo ambayo wao hawaelewi. Tushazungumza sana watu ambao wanafanya analysis wakati wanafundishwa. Mtu ambaye anafanya analysis wakati anafundishwa, wewe mfundishaji lazima upause. Yaani mtu anahitaji time yake wakati unamfundisha kwamba stop. How did you get that? Hii imefika, hii imekuwa kwaje hii? Maana ndo hawa Hamezi tu, hakariri.
Yani hamezi tu.
Kwa hiyo huyu ni yule mtu ambaye, huyu ni yule mtoto ambaye akiwa anafundishwa ana question, anauliza, anajiuliza hii imepatikana patikanaje? Yale ya umepiga pigaje hapo? Umeelewa? Sasa bahati mbaya wakati udogo anataka anaanza kujiuliza maswali, mwalimu kashavuka kwenye topic. Dogo haelewi. Anaona kiza. Yaani anakosa. Haelewi. Darasani anakuwa wa mwisho, anatajwa. Yale mambo ya kusoma yale, wa kwanza fulani, wa mwisho anatajwa mtu wa mwisho. Mwisho inafika kipindi shule inakuwa sio fun, yani sio tena burudani kwake, yani ana akili kwa sababu watu hatuingii kwenye kichwa chake kujua huyu mtu anatakatakaje. Na hilo nakumbuka ni darasa la watoto 120, darasa la watoto 70, darasa la watoto 80. Mwalimu kusema ukweli, sio kwamba mwalimu ni mjinga, mwalimu hana uwezo wa kupause na kutaka kumjua kila mwanafunzi. Kizazi cha watoto wenye akili, lakini kwa sababu huku mmekuja mmetengeneza mifumo ambayo ufundishaji wake sio fun, sawa, hauleti raha, hauna furaha, umenipata? Matokeo yake udogo anakuwa wa mwisho, alafu anachekwa nyumbani, anachekwa, yani nyumbani anasemwa na anapigwa, shuleni pia anaweza akawa anachezea viboko. Dogo mwisho anafanya nini? Anaacha shule. Lakini huyu ni dogo ambaye nimekwambia ana uwezo mkubwa sana wa akili, lakini kwa sababu ngoja, huyu sio punguani, sio yaani huyu sio mwenda wazimu, Lile boksi lipo, tunalijaza nini na tunalijazaje?
Eh. Ana akili.